It is again katika lili toko leo, sitakuchosha sana, nataka tuzungumzie ni mambo mengi ambayo tunayapuuza ila yamebeba mafanikio makubwa sana. Yaani katika ufundishaji wangu na katika kujifunza kwangu na katika ushauri wangu ambao wananipa watu na katika ushauri wangu na mimi naotoa watu, nimekuja kugundua haya mambo yana nafasi kubwa katika maisha, lakini sisi wanadamu huwa tunayapuuza sana. Haya mambo ni mambo ya muhimu sana kwa kweli. Ukiangalia katika maisha yetu tunayozungukwa na watu wa kila siku, maisha ya kila siku, hewa ya oksijeni ni ile ile, shida ni zile zile, lakini katika wapambanaji day, nimekuja kugundua kwamba haya mambo ni ya muhimu sana, japokuwa watu ambao kama sisi tunayapuuza tunaweza kukoswa na mafanikio. Kwa kitu cha kwanza ambacho tunakipuuza ni ambacho ni cha muhimu sana ni katika uthubutu. Uthubutu. Uthubutu ni kitu cha muhimu sana ambacho tunakipuuza, ambacho kimebeba mambo makubwa katika mafanikio. Yaani uthubutu ni ile hatua ya kufanya kitu, ya kuanza kitu, ya kujaribu kitu. Kwa sababu haimaanishi kwamba ukiwa na wazo zuri kwamba litakulipa, litakuletea hela, litakufanyia kitu chochote kile pasipo kulifanyia kazi. Unapokuwa na wazo zuri ukilifanyia kazi, ni kitu kizuri. Ukilifanyia uthubutu ni kitu kizuri. Lakini ukiwa na wazo zuri umekaa nalo, hilo wazo limekufa, halina faida yoyote kwako. Kwa hiyo inatakiwa tu tuwe tunathubutu, tusiogope kuanza kitu chochote, iwe biashara, iwe ni kitu chochote ambacho unaona kinaweza kikakufaa, kilimo, nini, usiogope kuanza. Thubutu, uthubutu ndio unaleta mwanga wa kitu unachokifanya. Lakini kitu cha pili ambacho tunakipuuza kimebeba mafanikio makubwa ni uwajibikaji, responsibility. Naomba kuambia responsibility kuna integrity na commitment. Sasa hapa nataka kufanya nini? Nataka kukuambia kwamba usifanye kitu kwa sababu una expect kwamba someone is watching you. No. Fanya kitu without expecting that everyone or someone is watching you. Kwa unapokuwa unafanya kitu unatakiwa uwajibike, ufanye majukumu yako pasipo kusubiri ufanyiwe na mtu. Pasipo kusubiri ufanyiwe na mtu wa ziada. Tumia uwajibikaji wako ambao inatakiwa ufike kwenye level ya integrity. Integrity ni kuweza kufanya kitu pasipo commitment, pasipo anyone is watching you. Kwa inatakiwa ufanye kitu pasipo kutarajia watu wa kufanyia kile kitu. Unatakiwa ufanye kitu na integrity ya hali ya juu. Kwa uwajibikaji uwe wa kwako uwe na 100%, kwa sababu the only one who is know your destination is you. Mtu mwenyewe anayejijua zaidi kuelekea ndoto zake na mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kitu kulingana na responsibility yako inasoma 100%. Fanya kitu kama utofanya tena. Hiyo ndo maana halisi ya uwajibikaji. Lakini uwajibikaji tunaupuuzia sana, lakini ndo umebeba mafanikio makubwa sana. Lakini kitu cha tatu ambacho tunakipuuzia vizuri sana na kinakuwa na hasara kubwa mbeleni ni kutumia muda vizuri. Waswahili wanasema time management. Nitakiwa manage muda wako vizuri. Na kumanage muda wako vizuri, hiki kitu huwezi ukafundishwa shuleni, huwezi ukafundishwa sehemu yoyote ile, lakini kupitia watu mbalimbali utaweza kujifunza kupitia vitabu, kupitia motivation, kupitia life coach, kupitia mentor, wataweza kufundisha, kwa sababu shuleni tunaambiwa tu manage muda, lakini sio pilot time management. Kuna tofauti mkubwa kabisa kati ya time management na time pilot management. Tutakuja kuelezea mbeleni huko. Lakini nataka nikwambie kwamba unapokuwa unatumia muda wako vizuri ni vizuri sana, kwa sababu utaepuka mambo mengi, kwa sababu kuna watu badala ya kufanya mambo vizuri, mambo ya msingi zaidi, unakuta tuko kwenye umbea, tunatumia muda ambao sio wakati wake. Kwa katika kutumia muda vizuri, hakikisha muda wako unautumia katika kuzalisha kitu ambacho una expecting anytime Una expect muda wote, muda mwingine kitakuletea faida. Usitumie muda kwa sababu unaotumia muda kwa sababu unastahilika kufanyika katika kitu fulani. Lakini kitu cha nne ambacho tunakipuzia sana ni kuhimili hisia zetu. Yaani tunapuzia sana katika kumiliki na kuhimili hisia zetu. Yaani kwa mfano unakuta mtu anapata maudhi kidogo, basi anawaka moto, matusi, anagombana. Mwisho wa siku utaenda jela, utapata kesi, misimbazi itakutoka. Kwa hivi vitu tunavipuzia sana. Unaweza ukawa umepiga hatua fulani katika maisha yako na ukawa umeweza kutengeneza thamani ya hela fulani, lakini hapo kuja ikatokea swala la tatizo, ukapata kesi, ile hela hautaiona tena kwa sababu itapukutika. Kwa tuweze kumihimili hisia zetu. Nazungumzia hisia za mapenzi, ugomvi unakuwepo, hisia za biashara, na hisia za vitu mbalimbali sana. Kwa mfano, hisia za mapenzi, unaweza yani ukazama kiasi kwamba yani unapofika unapata unapiga simu na mpenzi wako, basi shughuli zingine haziendi. Hilo ni tatizo. Hisia nani za biashara, mteja mnaweza mkajibizana vibaya kwa sababu huna tunaita ile yani closer skill with your customer. Unakuta unapata shida, yani unakuta mtu hana ile lugha nzuri ya kuweza kuongea na mteja. Basi zuia hisia, kwa sababu hisia hizo ndo zinasababisha uwe na mkali, zinasababisha mambo yako yasiende, kwa sababu jaribu kumiliki hisia zako vizuri. Hisia zimebeba mambo mengi sana. Lakini kitu cha tano tunakipuuzia kina mafanikio makubwa sana ni uwezo wa kujenga mahusiano sahihi. Nazungumzia mahusiano ya kazi unapofanyia kazi, nazungumzia mahusiano ya biashara na mfanyakazi mwenzako na mteja na nini. Nazungumzia mahusiano ya kimapenzi. Kwa ukiweza kupata watu sahihi katika kitu unachokifanya katika mahusiano yako, utakuwa umepatia maisha, kwa sababu ukipata mtu mzuri katika biashara yako, anakuelekeza machimbo, anakufanyia nini, mnajenga biashara vizuri, mnafanya vitu vinaenda vizuri, utakuwa umepata maisha, kwa sababu maisha yapo kwenye uhusiano mzuri. Lakini pia ukiwa na stress kwenye mahusiano yoyote yale ya biashara, yawe ya mapenzi, yawe ya kazi, mambo hayataenda vizuri. Kwa usipuuzie kuhusiana na vitu, kuhusiana na watu ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri sana kwa sababu kina faida kubwa sana zaidi ya wewe unavyofikiri katika hali ya maisha ya kawaida, katika wapambanaji. Lakini kitu cha sita ambacho tunakipuuzia ni kitu cha muhimu sana, ni kufanya kwa mwendelezo, yani uwe na consistency. Unapokuwa unafanya kitu, jaribu kuwa na consistency. Kujaribu kuwa na consistency. Hata mimi ilikuwa ni ugonjwa mkubwa sana. Ulikuwa ni ugonjwa mkubwa sana, nafanya kitu sikimalizi, lakini wewe kujiuliza kwa nini nachora skeleton ya kitu na ninaona kinakuwa na faida mbeleni, lakini napokuwa kwenye swala la utekelezaji inakuwa na 0%, inakuwa nikijitahidi sana nakuwa na 25%, kile kitu nakiacha njia na kina faida kubwa. Lakini kaja nikagundua kwamba nitakiwa niwe namaliza kitu kama nilivyo kidesign, kama nilivyo kichora, kama nilivyo kitafsiri, kama nilivyo kithamini, kama nilivyo weza kukidadavua. Kwa tunakwamishwa na vitu kama hivi, yani unakuta mtu anafanya kitu nusu nusu. Epuka kufanya kitu nusu nusu, ukianza kitu basi kimalize. Fanya jambo moja mpaka likulipe. Fanya kitu mpaka uone kimefika mwisho ulipokusudia. Lakini kitu cha saba ambacho unakuta kinatukwamisha sisi katika upambanaji wetu ni uaminifu. Unajua kuna watu ambao sio waaminifu kabisa, yani hawana trust kabisa, hawana trust. Yani watu wengi wanajanja janja, wana utapeli, unakuta vitu ambavyo vinakupa pesa leo ni ndo wanavyojali. Kwa uaminifu, kupitia uaminifu utapata pesa nyingi kesho. Namaanisha nini? Janja janja na utapeli vitakupa pesa ya leo tu na sio pesa ya kesho, maana unaziba fursa kubwa za mbeleni milele. Nukuu hiyo. Janja janja na utapeli vitakupa pesa leo. Kwa maana gani? Ukiwa unatumia janja janja Muda mwingi kuwa kwenye system ya kupata hela, lakini uaminifu utakupa pesa kesho hadi milele, kwa maana uaminifu utakuletea fursa zingine ambazo wewe hukutegemea. Ko tuwe waaminifu, tusipuzie kuwa na uaminifu. Lakini kitu ambacho kinatukwamisha tena zaidi, kitu cha nane ni kujiamini. Yaani kujiamini sana kupita maelekezo. Yaani kujiamini sana kupita maelekezo ni shida, lakini kwenye kazi natakiwa ujiamini. Iko hivi, kwenye kufanya kitu lazima uwe na confidence ya kukikabili kile kitu, lakini usijiamini kiasi kwamba unapokuwa unafanya kile kitu basi huwezi ukakosolewa. Kwa usipojiamini kwa kila kitu, basi utaogopa ukianza na utaogopa ukifanya. Lakini kujiamini kwako kusipitilize kiwango kiasi kwamba ukifanya kile kitu ambavyo kwa aliyekupa kazi hakutarajia kiwe vile, basi huwezi ukakosoleka, kwa sababu wewe ni engineer, basi huwezi ukaambiwa shusha hiyo nyumba, bomoa hiyo nyumba umeijenga katika vipimo ambavyo sivyo. Kujiamini kuje katika hali ya kukabili kitu, sio katika hali ya kumodernize kitu, no. Jiamini katika kufanya kitu, katika kuanza kitu, lakini unapokuja kwenye swala la kuelekezwa, fuata maelekezo. Maelekezo ndo yanakupa hela. Ndo maana hata sasa hivi Waswahili wanasema sina maelekezo, ina maana hana pesa. Oa nina maelekezo, ina maana nina pesa. Ndo hivyo. Kwa kujiamini, usiwe na level ya kwamba uweze ukashaurika, ni shida. Usipuuzie hicho kitu. Kujiamini uwe na kiasi katika utendaji kazi wako. Kwa katika hali ya kawaida hutaweza kuomba msaada wa mawazo kwa sababu unajiamini kupita kiasi. Sasa ukiwa unajiamini kupita kiasi, basi wewe kila kitu utaingia kwenye level ya kujua, ujuaji. Unaleta ujuaji kazi kwenye kazi za watu. Ukileta ujuaji kwenye kazi za watu, nao watu wanakujua. Wakishakujua, maelekezo hamna. Kwa ni vizuri sana kuweza kuwa na kiasi. Kwa katika vitu ambavyo tunavipuuzia ni hivi vitu ambavyo nimekwambia vipo 8. Wewe unaweza ukaongeza kingine hapo chini kwenye comment vikawa zaidi, lakini vitu hivi 8 ambavyo nimeendelea kujifunza, nimeendelea kuwaelekeza watu ni hivi hapa. Mtu anakuta hana uthubutu, mtu nakuta hawajibiki, mtu nakuta anatumia muda wake vibaya, mtu unakuta ana haimili hisia zake, mtu nakuta ana uwezo, hana uwezo wa kujenga mahusiano sahihi. Mtu nakuta anakosa kitu cha kufanya katika mwendelezo. Mtu nakuta hana uaminifu, mtu nakuta yani kwenye jamii anajiamini sana, lakini inatakiwa na confidence. Lakini katika vitu ambavyo vinatukwamisha ni hivyo, vinatukwamisha sana, sisi tunavidharau, lakini vimebeba mafanikio makubwa katika maisha yetu. Kwa ningeomba kujua wewe shida yako inakuwa katika kipengele gani, lakini ningeomba kujua pia ni kitu gani kingine nimesahau, ili tuweze kuendelea kujua mengi zaidi kutoka pande zote za kujifunza. Asante sana. Niambie jambo gani utakaolifanyia kazi katika jambo ambalo nimekwambia, katika mambo ambayo nimekwambia kipi utakifanyia kazi, na pia nahitaji mrejesho kama utaweza kulifanyia kazi, na kama pia utaona kwamba namna gani, usikose kujifunza tena. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache.